Amina. Mungu awabariki sana. Sasa naomba tuende kwenye neno la Mungu sasa. Jamani, Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa kuja na mimi hata kwa unafiki? Amen. Mchungaji barikiwe sana. Una kanisa zuri sana. Na yeye mna wachungaji. Lakini jamani, nitakuwa sijafanya jambo jema sana. Hata kama nilikuwa sina mpango wa kuisifia praise team ya hapa, huwa inanilazimu nisifie tu. Kwa kweli mchungaji una praise ya daraja la juu. Nani ajuae kule mbinguni mkatuongoza kusifu na kuabudu dunia nzima? Jamani, Yesu asifiwe. Kwa kweli praise hapa mnaimba vizuri. Yaani afu wapigaji ndio kabisa, hata kama nyonga jiseka kama ikipigwa solo na asani nyonga inaachia yenyewe. Ni wapigaji wa daraja la juu kama kina Pacome Zouzoua. Makofi kwao jamani. Amen. Naitwa Mussa Sheka kutoka Tabora, kikosi cha Mizinga, nimeajiriwa na Bwana. Askari katika jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha Mizinga. Namshukuru Mungu leo niko na familia na mke wangu, ametuhudumia ibada. Kwa kweli ananipenda na mimi nampenda. Namshukuru Bwana. Mungu amenipa neema ya upendo. Wanaume, penda familia. Unajua Yesu ni mfano. Kristo alilipenda kanisa. Yesu ni mfano. Kuna wanaume wengine ni wa ajabu. Yeye anakula hotelini, wanawake nyumbani wanakula cha kutumaini, yani maisha magumu. Don't do that. Why? Because our God loves us from nowhere. Yes. Jamani, nataka nizungumze faida ya tatu ya maombi. Amina. Sijajua hii wiki kuna nini na waimbaji hapo wameimba maombi. Nimefundisha maombi tangu siku ya Alhamisi na nikafundisha faida mbili za kuomba. Amina jamani. Niweke msingi kidogo alafu niseme kwenye andiko alafu nihubiri kwa ufupi alafu nimalize. Nikasema kwamba hivi, mtu uliyeokoka kuomba sio hiari, ni lazima. Kuomba sio hiari, ni lazima. Sema amina. Sema amina. Maombi kwenye maisha ya mtu aliyeokoka, utake usitake, lazima upende maombi. Huyu mke wangu huyo hapa ni mwanasheria, lakini pamoja na cheo alichonacho huyu mama, kila siku saa 7 ya usiku lazima aamke mpaka saa 10 kuomba. Hiyo ni kila siku. Kila siku. Lazima ifike, lazima ananiamsha kwamba unalala usingizi kwa raha ipi? Huyu mama anaweza kafunga mwaka mzima akala miezi 4, miezi 6, miezi yote 8 amefunga. Huu sio mwili wake, ni bonge. Na mimi nilimchumbia akiwa bonge. Na ndio maana lazima ujue kwamba kama umeolewa au umeoa, kama mme wako mke wako hapendi maombi, funga na kuomba apende maombi. Hakuna namna. Nikasema hivi, kuna kitu kinaitwa imani. Hebu sema imani. Imani maana yake ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake imani inakuonyesha kesho yako. Imani inakuonyesha kama ni nyumba. Imani inakuonyesha gorofa. Imani inakuonyesha kwamba baada ya miaka 3, japokuwa leo ni mpangaji, nitakuwa kwangu. Hiyo ni imani. Sasa kutoka sasa, imani inakupa uhakika. Kwa mfano nyumba yako ipo kwenye ndoto, ipo au kazi au uchumi wako. Sasa maombi, hebu sema maombi. Kazi ya maombi ni kudownload kila ambacho umekiamini kukileta kwenye ulimwengu wa mwili. Wengine hawajanielewa. Hawajaelewa kudownload. Narudia. Mchungaji Mwakalinga, mimi sielewi. Tunaamini kabisa kwamba kila mtu hapa anakuambia mimi naamini kabisa haya sio maisha yangu, nina gari langu, nina kazi yangu. You are right. Ili kuitoa kazi kwenye imani uilete kwenye ulimwengu wa mwili, lazima maombi yahusike. Maana kwa lugha nyingine maombi ni kama bando.
la kudownload kila ambacho umekiamini. Lakini pia inategemea na ndoto yako ina ukubwa wa GB ngapi na unaweka MB ngapi. Manake maombi ni MB. Sikiliza. Ni mfano rahisi kabisa. Kwa mfano, una ndoto ya kuwa mtu labda ya kwamba mimi na ndoto ya kuwa engineer. Okay, nina ndoto ya kuwa waziri. Hiyo video ina GB labda 2. Unafunga masaa 12, maana umeweka MB 500. Robo mbali, theluthi tu inakata. Mussa Sheka unayeniona leo, sikuwa na sifa ya kuwa mhubiri, sikustahili kabisa mimi kuwa mhubiri. Laiti ungejua maisha yangu, nimekuwa house boy sijui nyumba ngapi, nimekaa kwa watu nyumba za kutosha, lakini siku moja nikaona mimi ni mhubiri, nikaona naombea wenye kansa, nikaona naombea wenye ukimwi. Jambo la kwanza, siku ya kwanza Mama Timo, nilifunga siku 7 kavu. Manake na download kile ambacho nimekiona ili kije kwenye ulimwengu wa mwili. Leo tuna washirika ambao ukweli kabisa kuomba hatutaki, tunapenda kuombewa. Huwezi ukafika kwenye hatima yako. Kipindi cha Elia sio kwamba waombaji hawakuwepo, walikuwepo. Lakini Elia alienda maombi ya masafa. Unataka ushindane na mimi, una kifua? Wewe tu ukifunga masaa 12, ikifika saa 6 dunia ya buluu. Nikaenda siku 7. Sikiliza, mimi sielewi, kila mmoja hapa ana ndoto yake. Ndoto yako ni kuwa mtu wa aina gani? Ndoto yako ni kuwa mtu unaenda wapi? Sasa angalia namna ambavyo unaenda mbele za Bwana. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akapiga maombi. Shida sio kwamba mimi Bwana nitasoma sawa. Unaweza ukasoma lakini bado. Maombi ni kitu cha lazima. Mimi leo namshukuru Mungu. Ungelinijua miaka ya nyuma. Lakini leo alhamdulillah mchungaji, naishi uchumi wa kati kwa sababu ya maombi. Sasa nikasema hivi, tukamsoma mtu mmoja anaitwa Yabesi. Hebu sema Yabesi. Yabesi tunafahamu historia yake. Yabesi alizaliwa kwenye maisha fulani, lakini nikasema hivi, maombi jambo la kwanza au faida ya kwanza ya maombi, maombi yanatutoa kwenye historia mbaya. Yabesi alitolewa kwenye historia mbaya kwa sababu ya kuomba. Lakini ukweli kabisa Yabesi amezaliwa na historia mbaya. Wapendwa, hapa tulipo historia inatubeba. Hapo ulipo unabebwa na historia. Lakini Yabesi akamlingana Bwana na Mungu akamtoa kwenye historia mbaya. Yabesi akatoka kwenye historia mbaya. Maana imeandikwa hivi, naye Yabesi alikuwa mwenye kuheshimiwa kuliko nduguze, naye mama yake alimpa jina Yabesi kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kuna watu mna historia sio nzuri. Kuna watu mna historia, tukasoma maandiko mengi tu. Kuna watu mmezaliwa familia ambayo wote wanakufaga na kisukari. Umezaliwa familia ambayo wote waga hawafikishi miaka 60. Unazaliwa familia ambayo wote waga wanakufa kifo vinafanana. Umezaliwa familia ambayo huwa mna tabia kuachika. Hiyo ni historia. Ili utoke inawezekana. Lazima atokee mtu mmoja aseme nasimama sasa sawa sawa na Ezekiel kwamba nikatafuta mtu ambaye amesimama mahali palipobomoka. Unafuta historia. Maombi ni lazima. Lakini jambo la pili nasema hivi, maombi yanakutoa kwenye huzuni hadi kuheshimika. Yabesi alikuwa na huzuni alipomlingana Mungu, imeandikwa naye Yabesi akawa mheshimiwa. Woo! Mimi mchungaji nikifika mbinguni, mtu wa kwanza kumtafuta ni Yabesi. Maana maisha kwangu na ya kwake yanafanana. Kile kijamaa. Hey, mimi leo napigiwa simu na watu wazito, nakaa na watu wazito, kutoka kwenye house boy hadi kwenye kuheshimiwa. Hayo ni maombi. Huwa naambiaga watu mimi sinaga cheti chochote. Lakini leo nimeoa mheshimiwa huyu hapa. Siku moja akanipigia simu sikupatikana. Alihaha akaandika message, unanipaga pressure wewe. Mimi mpiga picha. Umeisha la saba unampa pressure wa degree kama sio neema ya Mungu.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Okay, today, nimesema today. Nafundisha faida hii tu, tunaomba. Mimi nakupa shauku ya kuomba na kujengea shauku. Unajua kanisani hapa tunakuja kupewa mbinu za vita. Yaani kanisani unakuja kupewa mbinu za kijeshi. Ili kazini kwako, kwenye biashara. Hapa tunakuja kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu. Pia tunapewa mbinu za kivita. Wacha nikupe mbinu za kivita. Jambo la tatu sasa, faida ya tatu ya kuomba, maombi yanakufikisha kwenye hatima yako. Nasoma Esther. The book of Esther chapter 4 verse 1. Are you there? Au na wewe hujui sasa na wewe. Sema tu.
Yeah.
Alafu mchungaji hakuna kitu kinanitiaga moyo kama kumuona mtu amependeza juu Kiingereza, huwa anafurahi. Najua tuko wengi. Soma bwana.
Esther sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika,
Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, akazilalua nguo zake, akajivika magunia.
akazirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, hata akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Manake hapo anaomba.
Akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani akiwa amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme.
Ishia tu hapo. Ruka nenda 6:1, Esther 6:1.
6:1 Biblia inasema, usiku ule Usiku ule mfalme hakupata usingizi.
Usiku ule. Hebu sema usiku ule. Usiku ule baada ya kuomba mfalme alikosa usingizi. Wayahudi wa shetani aliblock hatima yao. Lakini jamaa wakasema kwamba shetani unataka utaki, kwenye hatima yetu tunaenda. Wakati wamefunga na kuomba tatu kavu, ule usiku mfalme alikosa usingizi. Mimi sielewi kwa upande wako. Malizia.
Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasoma mbele ya mfalme.
Yakasomwa mbele ya mfalme.
Ikaonekana kuwa,
Hebu sema ikaonekana.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani
Mfalme akauliza, heshima gani amepewa Mordekai
aliyofanyiwa Mordekai kwa ajili ya hayo? Watumwa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme.
Hebu ishia tu. Hii ni habari ambayo inafahamika sana. Dear Father, I thank you. I glorify your name. Amen. Hebu sema hatima. Mimi sielewi kama kuna mtu hapa ambaye hana hatima. Sielewi kama kuna mtu ambaye hapa hajui anakokwenda. Iko hivi. Hatima. Kila mmoja Mungu aliyemweka duniani ana hatima yake ya maisha. Ila hatima hiyo shetani yupo bize na kuhakikisha mwanadamu aliyezaliwa kwa kusudi anakufa bila kufikia hatima yake. Mfano mzuri tu, Yesu wakati anazaliwa, shetani alianza kushughulika na Yesu akiwa kichanga cha siku moja. Shida sio Yesu, shida shetani anapigana na ulichokibeba. Ukubwa wa vita yako ndio ukubwa, yani ukubwa alichokibeba ndio ukubwa wa vita ulionayo. Ndio maana vita, kuna vita ya mkoa, kuna vita ya wilaya, vita ya kijiji, vita ya tarafa. Na kama hauna maono, yani wewe vita vyako ni mlevi tu. Na ndio maana kama unafanya kazi ofisi yote, ukiona una vita kubwa, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu adui ameshaliona kwenye ulimwengu wa roho. Pamoja na vita nitatoboa. Yesu anazaliwa mazingira ambayo yanafanana na mazingira ya Musa alipozaliwa. Musa anazaliwa amebeba hatima. Shetani anataka amuue ili hatima asifikie. Na Yesu anazaliwa, mazingira ya Musa na Yesu yanafanana. Watoto wa kiume Farao na Herode wanatangaza wanachinjwa. Lengo sio watoto, lengo anatafutwa mwenye hatima. Sasa angalia, hatima ya Yesu ni kufia msalabani. Shetani anataka amuue Yesu akiwa mchanga. Shida sio Yesu kufa, shida Yesu anafia wapi? Shida sio kifo. Ni kweli kabisa Yesu amezaliwa ili aje afe. Shida anafia wapi? Manake hatima, ili afikie hatima yake lazima afie Kalvari. Lakini shetani anataka muue mchanga. Na laiti Yesu angeua na Herode, hangefikia hatima. Na ndio maana kuna watu wengi wamekufa kabla ya hatima. Wako watu wengine Mungu amewapa hatima za kuwa viongozi wa serikali. Wengine Mungu amewapa hatima yao ni huduma. Wengine hatima yao ni kwenye uchumi. Wengine hatima zao ni wafanyabiashara wakubwa. Shetani anajua kesho yako kuliko wewe. Sasa kama mtu ambaye uombi, hatima yako utaiona tu kwenye ulimwengu wa roho. Yaani maisha ulionayo sio ya kwako. Lazima ifike wakati mtu wa Mungu utathmini maisha, kwamba kuna mahali unaenda. Yusufu Mungu amemwonyesha ndoto, jua, mwezi, nyota 11 zinainama. Shetani anataka amuue kabla ya Yusufu kufikia hatima yake. Mchungaji, ni watu wangapi ambao wamekufa, wameacha hatima zao? Wengi sana. Wengine unashangaa tu, mama umezaa mtoto, anavita mtoto magonjwa yaishi, kumbe amebeba hatima. Unashangaa umezaa mtoto, yani mimba yako ulionayo inakutesa, unamzaa mtoto nusu ufe. Sikiliza, ukiwa mtu wa maombi utapita kwenye moto lakini hautateketea. Utapita kwenye majaribu hautateketea. Utapita kwenye milima na mabonde. Oh, Mungu anaangalia kama Yesu na kama Musa. Watakufa watoto wa walevi, watakufa watoto wa malaya, watakufa watoto wa wachawi, lakini uliyemzaa mtoto wako atafika kwenye hatima. Hatima ya Mordekai, Wayahudi wote Mungu alikuwa kuna sehemu alikuwa anawapeleka. Wayahudi wamefika kule Babeli. Walipofika Babeli, Mungu alikuwa na maono nao. Siku moja Mungu akamuinua mtu mmoja anaitwa Mfalme Ahasuero. Jamani, Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa. Mfalme Ahasuero alikuwa na malikia anaitwa Vashti. Mungu Bwana, ukiwa mtu wa Mungu, Mungu anakutengenezea njia pasipo kujua wewe. Na ndio maana waheshimu sana watu unaokutana nao. Mungu anakutengenezea njia. Wewe uhitaji kupigana na adui, uhitaji wewe mtumikie tu Mungu. Unapomtumikia Bwana, yeye anashughulika na hatima yako. Wewe tumika. Kama ni mwimbaji, usiache kwaya kwa sababu ya majaribu. Kama wewe ni mwimba praise, usiache huduma kwa sababu ya majaribu. Mtumikie Bwana, halafu yeye sasa anatengeneza kesho yako. Malkia Vashti akaikataa nafasi yake. Sio kwamba alikataa kwa kupenda, ni Mungu alimtia wazimu ili aikatae, ili Esther aende. Na Esther alikuwa ni mlango wa Wayahudi kufikia hatima. Narudia, Esther alikuwa ni mlango wa Wayahudi kufikia hatima yao. Malkia Vashti alipoikataa nafasi, maana mfalme alialika sherehe, watu wakatangaza tarehe ngapi? Tarehe ikasubiriwa kwa hamu. Mfalme anakuja kuonyesha malkia. Watu wakasema, jamani MC, ni muda wa malkia kutoka, weka mziki. Malkia amekataa. Labda badilisheni mziki, hataki. Weka mziki, shuga shukari, hataki. Weka mziki, falaka ya kakalelo mwananyau, hataki. Hilo lilimkwaza mfalme na jamii yote. Kumbe ni Mungu anataka. Kumbe ni Mungu anataka Esther aingie.
Unajua Bwana, ukiishi kwa ajenda ya Mungu, ukiishi kwa ajenda ya Mungu, hata yale ambayo ni magumu utayapata, utayapata. Ishi kwa ajenda ya Mungu. Mfalme akasema hii ni dharau. Wakamshauri mfalme, sikiliza, nchi ina mabinti wengi, hakuna haja ya kung'ang'ana huyu hapa. Piga chini, tangaza mabinti wote wanaojiona kwamba wanafaa waje wapeleke kwenye interview, alafu miezi 12 uje uchague malikia. We Mordekai amelea kabinti yatima kanaitwa ka Esther. Mungu yuko nyuma yake, Mungu yuko nyuma yake. Esther akaambiwa na Mordekai, usizirishe kabila lako. Maandiko yanasema, nisikilize, walipoenda Esther alikataa mikorogo, akasema damu ya Yesu yashinda mkorogo, tutaonana tarehe 16 kwenye ngao ya jamii. Woo! Esther alikataa. Alipokataa, maandiko yanasema hivi, nisikilize, walipoenda siku ya interview, watu wote, alafu na Mungu akiamua kukutambulisha, vyombo vyote vya habari, Star TV, ITV, Azam 2, Azam 1, sijui Channel 10, TBC 1, TBC Wanyamapori, wote live. Ikaanza, walianza wao wanaimba mfalme hawataki. Wanapita na mbwembwe mfalme hawataki. Esther wao walikesha makaburini, walikesha njia panda. Esther alikesha mbele za Bwana. Maombi, maombi yanakupeleka kwenye hatima yako. Maombi yanakupeleka kwenye hatima yako. Acha waende njia panda, acha waende Freemason, acha wakuende Mpanda, wakuende Sumbawanga. Wewe waende mbele za Bwana, waende mbele za Bwana, itajulikana. Oh! Alipofika zamu ya Esther, Esther anatembea tu, twasoma ni njema za mbingu. Wah! Alipofika mfalme, mfalme sio kwamba alimpenda Esther, aliamuliwa. Kuna wakati binti unaolewa na mwanaume hakupendi, anaamuliwa. Atakupenda mbele kwa mbele. Mimi huyu dada hakunipendaga, aliamuliwa. Muulize huyu hapa. Nimemchumbia kidogo hame kanisa. Aliamuliwa na Bwana, mnyoshe fimbo atanipenda mbele kwa mbele. Wah! Uliyoyatenda kwangu ni mengi. Hebu sema amina. Alipofika Esther, mfalme akajikuta ananyanyua fimbo. Baadaye hivi nimenyoshaje fimbo hii? Andiko anasema Esther akawa mke wa mfalme, akaenda ikulu. Baadaye mjomba wake Mordekai akapata kazi ya ulinzi, akawa anafungua geti na kufunga geti. Hawajui Mordekai ni nani. Ndio maana kumheshimu mtu ni vizuri sana. Mheshimu kila unayemuona, hujui kesho yake, humjui ni nani, na hujui Mungu amembebesha kitu cha aina gani. Hamani akainuka. Mordekai wakati anafungua geti, siku moja magaidi wakapanga njama za kumpindua mfalme ili wamuue. Mordekai akasikia, akamwambia Esther. Kwa hiyo ikawa rahisi kupenya ikulu habari. Esther akamwambia mume wake, na ilivyochunguzwa wale watu wakanyongwa. Waliponyongwa, faili likaandikwa, yule mlinzi amesababisha maisha ya rais yapone. Kwa sababu shetani utaratibu wake ni kuficha mafaili ya watu, ile faili likafichwa. Ilikuwa sio rahisi umeokoa maisha ya rais uwe mlinzi. Never happen. Ina maana kwa lugha nyingine pale pale Mordekai angetoka. Ni watu wangapi mchungaji maofisini kwao mafaili yao yamekaliwa? Ni watu wangapi wamefanya vizuri lakini kwenye uteuzi hawapo, wanateuliwa walevi na wavuta sigara kwa sababu tu kwenye ulimwengu wa roho faili lake limekamatwa. Mungu amenipa neema mchana wa leo, tumwambie shetani, achia faili langu, achia faili langu kwa jina la Yesu aliye hai. Wow! Nisikilize. Faili la Mordekai likafichwa. Badala yake maisha ambayo angetakiwa aishi Mordekai akapewa adui Hamani.
Hamani akatangaza watu wamwabudu, watu wamsujudie. Mordekai akasema siko tayari, nitamwabudu Mungu aliye hai, hata kama nakula makande, sina pesa, nitamwabudu Bwana. Kukazaa ugomvi. Ule ugomvi Hamani akampelekea mfalme taarifa, kuna kabila ambayo halieleweki, naomba wale watu wote Wayahudi wanyongwe. Waraka ukaandikwa, ukasambaa kila eneo, na ule waraka ulikuwa unamaanisha Wayahudi wasifike kwenye hatima yao, maanake ukishakufa hujaifikia hatima yako. Kumbe wajui huyu Mordekai ana Mungu ambaye anageuza kibao. Nami nakuletea Mungu anayegeuza kibao, Mungu anayegeuza kibao. Hawakujua kibao kitageuka saa yeyote. Oh, upanga aliyobeba Goliath kwa Daudi ukamchinja mwenyewe. Simba aliyomwekea Danieli wakatafunwa wao. Oh, moto ule ule waliomwekea Shadraka Meshaki ukalamba askari. Walinzi waliomlinda Petro wakachinjwa wao. Oh, mti aliochonga Hamani ukamtundika yeye. Nami natangaza kaburi waliokuchimbia wataingia wao, wanaingia wao. Ajali waliokutengenezea wanaingia wao. Karabashaka, mabaya yote waliokwenda kwa ganga kienyeji, acha mchana wa leo ikadhihirike, acha mchana wa leo ikadhihirike kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wetu ni Mungu anayegeuza kibao. Ndio maana usiogope maisha unayopitia. Tuna Mungu anageuza kibao. Tuna Mungu anayegeuza kibao. Alafu mchungaji, uzuri wa Mungu wetu huu haonekanagi mwanzoni mwa tatizo, anaonekanaga mwishoni mwa tatizo. Mungu anataka uanze na aibu, uishie na utukufu. Anataka uanze na aibu, uishie na utukufu. Sikiliza, hatima yako inawindwa. Maombi yanakupeleka kwenye hatima yako. Ghafla maandiko yanasema hivi, Mordekai alipojua hayo akalalua mavazi yake, akavaa magunia. Na magunia ni ishara ya kuomba, ishara ya kuomba. Akaenda kwa Esther, akasema, Esther, tumekwisha. Esther akamwambia Mordekai, akamwambia hivi, nendeni kwa mfalme, kwa Wayahudi wote mkawatangazie, tuingie tatu kavu, tushughulikie hatima zetu, tuingie tatu kavu, tushughulikie hatima zetu. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wakaenda wakaingia tatu kavu, alafu akawaambia hivi, mimi mniombee mimi tu, msiombe kwa jambo jingine, ombeni kwa mimi tu, ili niende kwa mfalme kinyume cha sheria. Niende kinyume cha sheria. Niende kwa mfalme kinyume cha sheria. Tuliookoka, unaweza ukawa hujasoma ukajenga kinyume cha sheria. Mtu aliyeokoka anaweza akawa hana hata ajira, oh, akapata kazi kinyume cha sheria. Sikiliza, haujanielewa. Nasema hivi, tuliookoka tunafanya mambo kinyume cha. Siku moja nilikuwa niko hapa Kigoma, nimetoka Dar es Salaam, nimepanda ndege kutoka Tabora kuja hapa mpaka Dar. Sasa nikafika pale airport, nimekaa na jamaa mmoja kwenye ana laptop, ana Google tu kacha kacha kwenye laptop. Tumekaa wote. Akaniambia, sorry my friend, can you help me this application? Eti mimi nimsaidie laptop. Nikajiuliza, hivi huyu jamaa anafikiri watu wote waliomo wamesoma? Wengine tupo humu kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria. Natangaza katika jina la Yesu aliye hai. Oh, hata kama ajira ni ngumu, utaajiriwa kinyume cha sheria. Aya. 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 Wow. Leo Mussa Sheka naendesha gari kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria. Walipoomba, Hamani akajihakikishia kwamba na wanyonga tarehe zinakaribia. Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wameandikiwa waraka kwamba huyu Disemba asimalize afe na ajali. Huyu ni mwezi wa 12 asimalize afe na ajali. Huyu afe na kansa. Huyu atakufa na kisukari. Kama nabii wa Bwana nimesimama hapa kutangua na kubatilisha neno hilo, halitasimama wala halitakuwa. Usiku ule, kesho yake ndio wananyongwa.
Usiku ule mfalme akakosa usingizi. Akaamuru aletewe mafaili ya taarifa. Mafaili yakasomwa mbele zake. Faili la kwanza, roho ya mauti wanaua Wayahudi, liko juu. Hilo la kufikia, kaliweka pembeni. La pili kaliweka pembeni. La tatu, la nne, la 15, faili la Mordekai likaonekana. Mchana wa leo faili lako lionekane. Faili lako lionekane. Faili lako lionekane. Mfalme akasema, amefanyiwa nini mwenye faili hili? Sikiliza, taarifa zako hazionekani, majina yako hayaonekani, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho faili lako limefichwa. Iko neema, iko neema mchana wa leo, taarifa zako kwenye ulimwengu wa roho zionekane katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Oh, rababashaka. Simama kwa miguu yako. Maombi yanakupeleka kwenye hatima yako. Maombi yanakupeleka kwenye hatima yako. 2025 mwaka huu, haijalishi faili lako limefichwa, haijalishi ni miaka mingapi mafaili yako yamefichwa, nataka tumwambie Bwana, nataka taarifa zako zionekane, taarifa zako zionekane. Oh, ni mwaka ambao utawashangaza watu, ni mwaka ambao waliokusomea watakushangilia. Inua mikono yako juu. Baba, wewe ni Mungu wa Mordekai. Wewe ni Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wako watu Bwana wameandikiwa waraka wa Hamani. Wengine Mungu wamesoma, lakini imekuwa ni tabu kupata ajira, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mafaili yao yamekamatwa na shetani. Wengine Bwana wako maofisini miaka mingi, imeshindikana kupandishwa vyeo kwa sababu Bwana mafaili yao yamekamatwa. Bwana umenipaka mafuta, umenipaka mafuta, umenipaka mafuta kuja kuwatangazia wasiogope, kuja kuwatangazia yaliyoshindikana yanawezekana mwaka huu katika jina la Yesu. Wewe unayesema, wewe unayesema, wewe unayesema nataka faili langu lionekane, piga hatua, njoo mbele hapa. Wewe unayesema faili langu limekaliwa, unasema faili langu kwenye ulimwengu wa roho limekaliwa, songa mbele, nitamke neno, nitamke neno, nitamke neno, songa mbele. Inua mikono yako, anza tu kuomba, anza kuomba tu, anza kuomba tu. Maombi yanageuza hali ya hewa, maombi yanageuza hali ya hewa mitaani, maombi yanageuza hali ya hewa ofisini, maombi yanageuza hali ya hewa kwenye familia, maombi yanageuza hali ya hewa kwenye mitaa unaoishi. Rapashanta ramashaka yantana rabababa yaka ripa papa yaka rababusha rima yantana mamo yaka, na kuambukiza neema, na kuambukiza neema. Jina lako likaonekane, oh, ukaonekane, jina lako likaonekane, jina lako likaonekane, jina lako likaonekane. Oh, kama kuna mtu ametupiwa roho ya mauti, kwa mamlaka niliyopewa natamka, ewe pepo la mauti, ewe roho ya mauti, haya, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Huyu mama, huyu mama, huyu baba, huyu baba lazima afikie hatima yake, lazima afikie hatima yake, lazima ufikie hatima yako, lazima ufikie hatima yako, hatima yako, lazima ufike kwenye hatima yako. Anza kuomba, mkono wa kulia inua juu, mwingine kifuani, mkono wa kulia inua juu. Nifuatishe kwa maneno haya, nifuatishe kwanza ya maneno, afu baadaye utamkie neno. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako mchana wa leo, nimelipokea, nimelipokea, nami Bwana nimeliamini. Katika ulimwengu wa roho faili langu limekamatwa, faili langu limekamatwa, halionekani, limekaliwa na shetani. Sasa Bwana, nafanya kama Hezekia, nafanya kama Hezekia, ninaleta waraka huu madhabahuni pako, ninaukunjua Bwana huu waraka kwenye madhabahu yako. E Bwana, pigana nao na wanaopigana nami. Roho ya mauti haitanipata, roho ya ajali haitanipata, magonjwa hayatanipata, roho ya kucheleweshwa haitanipata. Kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa Katika jina la Yesu. Sasa Bwana, nachukua hatua ya kufikia kwenye hatima yangu, kwenye hatima yangu, kwenye hatima yangu. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Naona, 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 naona mtu mmoja akitoa ushuhuda. Naona mtu mmoja ndani ya mwezi huu akitoa ushuhuda. Naona mtu mmoja ndani ya mwezi huu akitoa ushuhuda. Rakapapapapapapapa yandana mashakarabosha. Kama kuna pepo, kama kuna pepo limezuia hatima, kama kuna pepo limezuia hatima, haya pepo toka, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika mchungaji, weka mikono juu ya mstari, weka mikono mstari hapa, weke mkono mstari hapa. Ramashanta ya karabosha rapapapapapa yandana rabosika yandana rabosike yandana rabosha. Haya, pokea, pokea sasa, pokea kung'ara kwako, pokea kung'ara kwako. Yaliyoshindikana yakawezekane, yaliyoshindikana yakawezekane. Ndio, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Bwana akupe, Bwana akupe, ufikie hatima yako, ufikie kwenye hatima yako, ufikie kwenye hatima yako. Rababababa yaka, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea, pokea kwa mamlaka niliyopewa. Nakataa roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa. Yaliyoshindikana yakawezekane, yakawezekane, yakawezekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe neema, Mungu akupe neema. Pokea neema sasa, pokea neema sasa. Rapashantayama rapapapapapa riposhentayama shaka, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa, nakataa kila pando, kila pando.